Dakika ni 16 zimekatika tangu mwendo wa saa 3 majira ni yetu Afrika Mashariki. Mpenzi msikilizaji pale nje, tulikuahidi tukakuahidi na pia jana tukakusisitizia kwamba ni leo siku, basi wakati sawa na huu. Basi nashukuru sana kwamba wageni wetu wamefika on time kabisa. Nachukua fursa hii, kama wewe ndo mwanzo unajiunga na sisi, jamani, studioni tuko nao Hadija Abdalla na Athman Omari. Hawa ni viongozi wakuu kutoka shule hii ambayo tumekuwa tukipigia kelele kutoka wiki ile hadi leo na siku zingine zote kule mbele, kutoka pale Kisauni Vocational Training Center. Nachukua fursa hii kuweza kuwakaribisha sana kwa niaba ya redio. Karibuni Dayo Radio.
Asante sana.
Asante sana.
Mwanzo nikianza na babangu hapa, mkono wangu wa kushoto, nasema shikamoo mwanzo.
Marhaba.
Haya, mama nayo pia shikamoo.
Marhaba.
Haya, mwanzo mnajisikiaje kufika hapa jamani?
Mimi alhamdulillah, kwa sababu sikujua katikati ya Kisauni, ndani ya kitovu cha Kisauni, kwamba tuna redio yenye nguvu kama hino.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wajua sisi wazee ni analog. Sasa
Ndio.
mambo mengine huwa yanatupita pita kwa sababu ya umri.
Ndio, ndio.
Lakini otherwise nimefurahi sana.
Ndio.
Nimeona kumbe tumepiga hatua kubwa watu wa Kisauni.
Ndio, ndio.
Wana redio kama hii.
Ndio.
Na mimi naombea Mungu awafungulie zaidi.
Naam.
Siku nyingine iwe ni television moja kwa moja.
Amin, amin, amin. Haya mamangu, dua ni kubwa sana hiyo inshallah.
Kabisa kabisa. Na mimi pia nimefurahi sana.
Naam.
Kuwa leo nimefika kwa Dayo Radio.
Naam.
Na kusema ya kweli, furaha yangu hasa zaidi ni vile kuja kutuhamasisha na kuwa chuo kitakuwa kina mafanikio.
Ndio. Ndio.
Na kiwe na maendeleo chuo chetu cha community cha Kisauni.
Naam.
Kwa hivyo mimi furaha yangu kwanza natakia Dayo Radio. Mungu aifungulie.
Amin.
Aizidishie.
Ndio.
Na iendelee mbele zaidi hasa.
Amin, amin, amin. Dua njema sana hizo za asubuhi. Haya, tukianza na mazungumzo yetu rasmi, labda kwa yule mgeni pale nje hajui Kisauni Vocational Training Center inapatikana wapi na kitu kama hiyo. Karibu.
Asante bwana mtangazaji.
Naam.
Kwanza kabisa Kisauni Vocational Training Center ni chuo kizee.
Ndio.
Nikisema ni kizee, kimeanza mwaka 1968.
Ndio.
Nafikiri mwanangu ulikuwa hujazaliwa.
Bado sana.
Sasa utaona.
Ndio.
Hicho chuo ni kizee.
Ndio.
Na kilianzia sehemu za Majengo kule town.
Ndio, ndio.
Alafu kikahama kikaja pale Kengeleni karibu na St. Emmanuel Church pale, AC pale.
Ndio, ndio.
Alafu kikahama pale, sasa kikaja hapa kilipo, ambao kama watoka town utashuka VOK stage.
Ndio.
Ukishashuka VOK stage, utatembea hapo kidogo, utapita ile hall ya county.
Ndio.
Ukishapita hall ya county, mkabala ni Kisauni Vocational Training Center. Kwa kutembea labda nikisema ni mita 100, nitakuwa nimepatia kabisa kutoka main road, tukiita Malindi main road. Lakini ukija na old road utashukia Mlaleo.
Mlaleo stage.
Mlaleo stage. Kuna njia ile ambayo inaenda Hadija Estate. Kabro ile. Utaifuata ile mpaka utafika pahali moja yaenda huku basketball ground, moja yaenda huku kama Freetown.
Ndio.
Hapo mbele kuna sasa junction ya kwenda moja kwa moja mpaka New Malindi Road. Ukiwalk tena kama 100 meters, hapo ndio utaikuta Kisauni Vocational Training Center. Kwa hiyo kama wataka kuja Kisauni, hizo njia mbili nilizokuelezea, bila shaka utafika.
Hauwezi potea.
Hauwezi potea.
Maelekezo mazuri sana, maelekezo mazuri sana. Haya, mama yangu pale Kisauni Vocational Training Center, labda usajili mwanzo unaendeleaje na pia vile vile ni course gani ambazo labda ndo huwa ziko pale? Karibu.
Kwa ufupi, saa hii usajili unaendelea unaokuwa ni itakuwa ni intake ya Mei. Na zile courses ambazo ziko pale kusema ya kweli ni courses kama 13. Na hivi karibuni tumepata tena kozi mbili ambazo zitakuwa ni 15. Kozi ambayo iko pale Kisauni ambazo zinafundisha mambo na ufundi ni ya Ya umeme ambao ni electrical. Kuna motor mechanic ambao ni ya magari. Kisha kuna plumbing ambao ni mfundi mifereji. Kuna kompyuta, tarakilishi. Kuna fashion and design ambao ni marinda na nguo za kina baba pia tunatengeneza. Kisha kuna mambo na urembo ambao ni saloon, cosmetology. Kisha pia tuna kozi ya welding ambao ni hiyo ya uchomeaji. Hasa tumebobea kwa mambo na mapishi ambayo ni hospitality. Kwa hivyo hizo kozi zote tuko nazo hapo na zile mpya ambazo tutazianzisha hivi karibuni ambazo ziko kwenye mikono yetu ni ya mambo ya housekeeping na mambo na bakery. Hizo ni kozi
Tuanze kuchoma mikate pale,
Keki, keki.
tuanze kuchoma mikate.
Makeki keki na kitu kama hiyo.
Sasa
Itakuwa inakuwa tamu sana.
ni sasa.
Ni vizuri sana. Labda katika mzee wangu, katika timing, kwa sababu kuna wale ambao wanataka kuja kwa masaa, inaitwa part time.
Ndio.
Labda katika shule ile munacho kitengo hicho ama namna gani?
Tena bwana mtangazaji, hapo ndio nataka ukokoteze sana, kwa sababu kuna mafundi wengi ambao washakuwa mafundi lakini hawana shahada za kuonesha kuwa yeye ni fundi.
Niambie. Ndio. Vibali.
Vibali vile ambavyo vya kuruhusu kwenda popote ukavionyesha ukaweza kuchukuliwa.
Ndio.
Hao tunazo nafasi zao za jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 ya jioni, mtu anakuja soma pale. Na wale wengi ambao washakuwa ni mafundi sana huwa ni kuelekezwa mtihani wafanywa vipi, kwa sababu kama for example kama yeye ni masonry, mchana kutwa yuwashinda akipanga jiwe, kwa hiyo yuwajua kulipanga lile jiwe.
Ni kweli. Ndio.
Sasa pale tu anakuja ile tuseme theory ya ile nino kazi anayoifanya, ndio anakuja elekezwa, alafu anafanya mtihani wa NITA, National Industrial Training Authority. Kwa hiyo tunayo hiyo nafasi, wale ambao tayari wanafanya kazi lakini hawana shahada waje jioni wasome, na wale ambao hawana ujuzi wowote lakini wanatarajia kuwa mimi ningetamani labda niwe fundi wa mfereji, eh?
Ndio.
Kwa hiyo yeye pia aje ajisajili mchana, kama ni bodaboda apige bodaboda zake, ikifika saa 10 afunge kazi ya bodaboda aje chuoni asome mpaka saa 12.
Ndio.
Akimaliza apige bodaboda yake mpaka siku iende. Sasa anaua ndege wawili kwa jiwe moja.
Kabisa, naona hapo imekaa vizuri sana, imeelekezwa vizuri sana. Kwa wale ambao mko na shughuli nyingi sana, inabidi unafika pale kwa part time na uweze kujisomea. Labda kama kuna vigezo katika kozi fulani fulani ili mtu kuweza kujiandikisha pale. Tumezungumzia zile kozi ambazo zinafanyika pale, what are the requirements, vitu kama hivyo mamangu.
Kwa hiyo, kwa kusema kweli, vigezo ambavyo tuko navyo pale inategemea kwa mwanafunzi mwenyewe zile courses ambazo tuko nazo, maana zina daraja. Kwa hivyo vigezo ni certificate yako, ile grade yako pale ulipofikia, ama zile certificate ambazo umesoma kutoka pengine umesoma primary mpaka standard 8 na ukasoma up to form 4 level, zote hivyo ni vigezo ambavyo huwa tunavitaka. Sasa inategemea kwa sababu pale masomo ambayo yako Kisauni kuna daraja tofauti. Manake tunafundisha mpaka craft mpaka diploma. Sasa itategemea we mwenyewe ukija certificate yako ama grade yako inasema nini, hapo sasa ndo tutakapokuelekeza, tunakwambia wewe unafaa uende hapa na wewe unafaa uende upande huu wa huku.
Wow, ni kweli kabisa. Vigezo katika shule yoyote huwa lazima kuna vigezo, hauwezi enda tu hivi tu ukaenda ukatoka.
Ndio, ndio.
Vizuri sana. Nafurahi wale wote ambao wanafuatilizia. Charles Karakacha anasema niko ndani. Peter Mbonga anasema niko wange kabisa kuwapa langu sikio nikiwa Bamburi, asante sana. Na wengineo wengi, asanteni sana wale ambao mnafuatilizia. Upande wa exam boards ambazo zinafanyika pale, labda Kisauni Vocational Training Center, kuna exam boards kama gani na gani ambazo ziko authorized pale?
Asante sana bwana mtangazaji.
Naam.
Sisi yani ile bodi ya zamani zaidi ni NITA ambayo ilikuwa iliyoanzisha kile chuo na kukua nacho.
Ndio. Ndio.
Na NITA kuna grade 3.
Ndio.
Kuna grade 3, grade 2 na grade 1. Meaning kama wewe ukija sasa Utafanya grade 3 kwanza. Ukifaulu, sasa baada ya miezi 6 utafanya grade 2. Ukifaulu tena baada ya miezi 6 utafanya grade 1. Na ukifaulu hiyo grade 1, iko nyingine inaitwa craft master.
Wawa.
Hiyo sasa hiyo ndio umefika juu sana ya NITA. Lakini tena kuna ya KNEC. Nafikiri shirika la KNEC ni shirika kubwa sana la mitihani hapa Kenya. Karibu mitihani yote yasimamiwa na KNEC.
Ndio.
Sasa KNEC tunaanza artisan. Yaani kijana yote alimaliza darasa la 8 na kichwa chake ni kizuri, hata kama amepata maksi yoyote, tunamfundisha hiyo artisan. Anafanya mtihani baada ya mwaka mmoja wa KNEC. Akipita anaenda craft. Anasoma craft mwaka mmoja tena, anafanya craft yake. Akimaliza hiyo sasa, kama bado anataka kuendelea, mlango wa kufanya diploma umefunguka. Sasa atafanya diploma na akitaka kuendelea mpaka PhD, hata kama hatasomea kwetu, lakini hiyo ni ufunguo ambao utamruhusu labda kwenda Kenya Coast, labda kwenda university gani, lakini atakuwa pale kwetu tumemtayarisha viwango ambavyo vitamfungulia katika maisha. Nasema nini? Nasema ikiwa kijana hakufanya vizuri shuleni, be it primary au secondary, isiwe ati ni kifungizi kitamzuia yeye asipate degree. Pale Kisauni bado kuna kichochoro ambacho yuweza kupitia mpaka siku moja naye akawa na degree au akawa na PhD, kutegemea na bidii zake yeye mwenyewe.
Kweli.
Kwa hiyo tukimaliza hiyo KNEC, tuna tena shirika lingine la tuseme ni internal certificates. Tuseme ukija kusoma short course ya miezi 3 tu, ambapo labda huwezi kupata certificate ya hizo bodies kubwa kubwa. Sisi tunakupa internal certificate yetu kusema kuwa ulijifundisha kupika keki kwetu kwa miezi 3 na umefaulu, waweza kupika keki ya ice cream, waweza kupika keki ya zabibu.
Ndio.
And what.
Haya.
Sasa tutakupa shahada ile, labda ikakusaidie huko mbele ya safari hiyo inayokuwa ni internal certificate.
Ndio. Asante sana. Haya, mamangu, nikirudi upande wako pale, naona mazungumzo yananoga sana. Labda katika wale wanafunzi wote ambao wanakuja pale kuweza kuchukua kozi zao, labda population kubwa ya vijana hawa Gen Z na wengineo wengi huwa wanakuja kuchukua kozi gani maybe?
Kwa kusema kweli, wanafunzi wengi wanaokuja pale sana huwa wanataka motor mechanic.
Motor mechanics.
Ni klasi ambao wanafunzi huwa wanaipenda sana. Wanachukua electrician, wanaenda kwa upande wa plumbing na computer packages. Wajua wana vijana siku hizi hawataki kazi za shida shida za chafu ama za kutoa majasho. Lakini kwa ukweli courses zote ziko pale, lakini kwa wingi zaidi huwa wanataka hiyo electrician na motor mechanic na upande wa plumbing na hiyo computer packages.
Haya, asante sana. Anaitwa Adel HM, anasema kwamba driving ni vipi? Kuna mtu ameuliza confidential driving inaenda namna gani? Je, ziko? Kuna mnaitwa Adel HM, asante. Sijui kama mnaweza lijibu hili swali.
Twalijibu moja kwa moja bwana mtangazaji.
Naam.
Sisi bwana tumepatana na AA.
Okay.
AA ni shirika kubwa sana la driving.
Ndio.
Kwa hiyo kijana yoyote ambaye hata kujifundisha magari, tutamkaribisha chuoni, atakuja atajisajili, na wale mabingwa wa AA ndio wanakuja kumtrain pale pale chuoni kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo tume some sort of MOU kati ya sisi na wao, kwa sababu wao wana vifaa, wana certificate
na magari, kila kitu.
Na sisi tukachagua lile shirika ambalo ni la kitaifa lenye hadhi na sifa. Kwa hiyo mwambie bwana Adel kama nimemshika sawa sawa.
Adel HM.
Bwana Adel HM, tumkaribisha leo au kesho aje ajisajili, afundishwe kupeleka gari.
Asanteni sana. Dakika ni 30 peke yake, tunapata tama la maji. Tukirudi tutakuwa tunaendelea na mazungumzo yetu. Kuna project nilikuja nikaona hapo ndani ya chuo na ilipendeza sana watu wengi. Tukitengeneza tengeneza videos pale ya maji. So tutakuwa tunaangazia kidogo hiyo tujue ilikuwaje kuwaje, naambiwa kwamba kuna fresh water pale ndani ya chuo. Tujue ni wanafunzi walikuja na idea hiyo ama inakuwa namna gani. Asanteni sana wale wote ambao mnaendelea kutegea. This is DAYO Radio. Tuko nao hapa wazungumzaji wetu wa siku ya leo, wazungumzaji wetu wa nguvu kutoka chuo cha Kisauni Vocational Training Center. Asanteni sana. Mwite Hadija Abdalla, mama yangu huyu, na babangu Athuman. Dakika ni 38 zimekatika tangu mwendo wa saa 3 majirani yetu wa Afrika Mashariki. Ikiwa ndo unaungana na sisi siku ya leo mazee, karibu tena sana. Tunaendelea na mazungumzo yetu kutoka pale Kisauni Vocational Training Center. Tuko nao wageni wetu hapa ambao tunasonga nao aste aste. Kama endapo mazungumzo haya hujayapata pale mwanzo, baadaye tutakuwa tunayawasha pale mitandaoni, mitandao yetu yote ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, kila mahali mpaka TikTok utakuwa unayapata. So fuatilizia pale, elimu hii ambayo inaachiliwa hapa ni kwa ajili yako wewe mpenzi msikilizaji pale nje. Tukiendelea, ilikuwa tumezungumza mambo ya mazuri ambayo yako pale ndani ya chuo ambayo tuliweza kuja tukayaona. Tuliona project zingine mzuri mzuri ambazo zinaendelea. Moja yapo ikiwa ni tuliona maji fresh yanakuwa yanatengenezwa pale.
Distilled.
Labda kama unaweza gusia kidogo kwa wale ambao wanajitayarisha kufika pale, mjue kwamba mko sorted.
Bwana mtangazaji, ile ni project moja kubwa sana.
Naam.
Na ile project ilikuwa ni ya Kenya nzima.
Ndio.
Kulikuwa na shirika likiitwa CDTF.
Ndio.
Ambalo lilikuwa ni la serikali.
Ndio.
Na walipata sponsorship kutoka kwa EU.
Ndio.
European Union.
Ndio, ndio.
Na wakatangaza katika magazeti kuwa wana miradi ya mazingira na watu wote katika Kenya tuweze kuapply ili tupate hiyo sponsorship.
Ndio, ndio.
Sisi kama Kisauni tulichukua jukumu.
Ndio.
Na mimi nasema bila uoga.
Ndio.
Kwa sababu mkutano wa kwanza ambao ulifanywa pale Chuda, kuna ile hoteli ya Kikristo inaitwa nini ile? Hoteli moja pale.
Ndio, ndio.
Wache tu.
Ndio.
Walitualika pale.
Ndio.
Na mimi nikaenda, na tulikuwa na volunteer mmoja mzungu pale chuoni.
Ndio.
Tukaenda kuwasikiza wale mabwana.
Ndio.
Na swala kubwa lilikuwa ni kutayarisha maombi.
Ndio.
Tukaja tukatayarisha maombi vizuri, tukafaulu. Tulipofaulu tukapatiwa mradi nafikiri wa milioni 27, madam, is it?
Kwa milioni 28.
28.
Ndio, ndio.
Na katika hiyo milioni 28, jambo kubwa la kwanza ilikuwa ni mazingira. Tuhakikishe kuwa katika Kisauni, the bigger Kisauni, kuna pandwa miti. Na tulifanya hiyo kazi, tukapanda miti katika mashule, katika makanisa, katika ofisi za machifu na kadhalika, tukafaulu kabisa. Lakini katika matumizi yetu mazuri ya pesa, zikabaki zile pesa. Tukaulizwa mwataka nini? Na sisi pale chuoni tulikuwa tuna shida ya maji sana. Tukachimba kisima cha kwanza. Tulipochimba kisima tukamaliza, tukasema lakini haya maji si safi kwa kunywa. Tukawauliza CDTF kama wanaweza kutupa ruhusa tuweke mtambo wa kusafisha maji.
Ndio, ndio.
In fact, kuna wenzetu wa Machakos ambao walikuwa washafanya project kama hiyo.
Ndio.
Wakasema tuende kwa kampuni fulani hapa Mombasa. Tukaulizie huo mtambo kama uko. Tukaulizia, ukapatikana. Basi tukapata ule mtambo uliouona kwa vile ulikuja mwenyewe na unafanya kazi nzuri.
Ndio.
Na hata sisi wenyewe kama chuo tulichimba kisima cha pili.
Ndio, ndio.
Pale tuna visima viwili ambavyo tunasafisha maji yale.
Ndio, ndio.
I hope uliyaonja.
Ndio, ndio kabisa.
Yale maji ni safi kabisa. Tuna viwango vya KEBS, tuna viwango vya government chemist, viwango vyote vinavyotakiwa tuko navyo. Na maji yale tunauza kama IGA kwa community kwa bei ambayo ni nafuu. Kwa sababu labda ile chupa moja ile kubwa ukienda kule supermarket ni kama 300, sisi pale tuuza 100. Ili kusimamia jumuiya, wapate
Inaitwa giving back to the community. Kabisa.
Kwa hiyo mradi ulipatikana hivyo na tumeusustain.
Ndio.
Na katika mradi huo huo, bwana mtangazaji, tuna major solar pale, sijui kama walikuonesha vijana wenzetu.
Yeah, niliona.
Hiyo pia ni katika mradi ule ule. Sisi pale karibu 70% ya nguvu za umeme twatumia za jua. 30% ndio twatumia za KPLC.
Asante. Tukizungumzia naona umefafanua vizuri sana kwa wale ambao mnakwenda pale, mko sawa kabisa mambo ya nini. Tukirudi kwako mamangu pale upande wa Kisauni Vocational Training Center pale, wanafunzi wengi ambao wanakuja pale, makazi yao labda kama kuna mahali mnashirikiana mambo na hostels ama makazi ya ushirikiano na landlords wa pale kwa usalama wa wanafunzi, because utakubaliana na mimi mzee wangu kwamba wanafunzi huwa kuna changamoto fulani za makazi. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho huwa kina patia changamoto mwanafunzi pale kwenye ataishi endapo ni nje ya shule. Karibu.
Asante sana bwana mtangazaji. Kwa kusema kweli, upande na makaazi ama accommodation ya wanafunzi kwetu limekuwa ni pigo kubwa. Tumekuwa na sehemu ambayo tulikuwa tumewekea wanafunzi hapo miaka ya nyuma, wakawa wamekaa wasichana na vijana, lakini sasa kila kukicha masomo yanazidi, tukaona sasa tuondoe ile hostel, tukazigeuza classrooms. Sasa ikawa hatuna tena hostel. Lakini kwa ukweli hasa wanafunzi wetu tunaopata wengi ni wa kutoka mbali, wengine wanatoka sehemu za bara huko Western na wapi na wapi. Sasa inabidi pengine mwanafunzi akija, kama vile mwalimu mwenyewe anachukua initiative amtafutie sehemu ambapo itakuwa iko na security. Lakini kusema ukweli, tuna masikitiko ama malengo ya chuo inataka ipate hostel ya wanafunzi wawe wakijihifadhi.
Inshallah.
Ndio hivyo.
Asante sana kwa masuala, labda kama kuna kitu nataka kuongezea mzee wangu.
Kitu ambacho tunataka kuongezea kuhusu mambo ya hostel ni kwamba si mbali kulingana na board. Si mbali.
Ambatana tunaongea na viongozi hapa, ndio maana tunaambiwa si mbali.
Si mbali, wasichana tutawapatia pahali.
Inshallah.
Wavulana kidogo tutayumba, lakini wasichana si mbali.
Asante sana. Tukiendelea na mazungumzo yetu, labda tangu chuo, turudi tu hapa kwa tangu chuo kianze ama tangu muingie katika uongozi, labda kuna zile successful stories ambazo labda mngependa kushare na watu kwamba kuna labda mfano wa mwanafunzi fulani tulimtoa hapa anafanya pale, kitu kama hicho, ili yule anayekuja pia kuna zile referrals, kitu kama hizo.
Wataka mimi nikujibu?
Asante.
Jana yenyewe.
Jana.
Wacha hao wengi.
Ndio.
Si mbali.
Jana, Yesterday.
Jana.
Ndio.
Msichana alienda Mombasa Beach Hotel kama attachment.
Ndio.
Akafanya kazi nzuri sana. Jana msichana amekuja kutoa shukrani. Nimeandikwa kazi baba. Na mimi sasa nashukuru nitamsaidia mamangu na babangu. Na ile kazi isingeandikwa kama si masomo haya niliyopata hapa Kisauni. Na hata tumempanga katika success stories. Siku ile ambao nyinyi mtatupa hiyo nafasi, watakuja wao wenyewe. Wazungu wasema from the horse's mouth.
Au sio?
Watakuja wenyewe waje wajieleze walivyosoma, walivyofaidika katika maisha.
Asante.
Ni wengi sana.
Asante. Tutawaleta hapa mpenzi msikilizaji, usikuwe na wasiwasi. Haya, kuna mtu ameshukisha swali hapa, anaitwa Rajab Rashid, anasema kwamba kama hukusoma mpaka high school bado unaweza soma.
Njoo usome baba, njoo, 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 chelewa. Njoo leo, mimi mwenyewe naregea huko huko.
Au sio?
Njoo bwana Rajab.
Haya.
Haina haja high school wala nini. Ufundi ni ufundi.
Ndio.
Hapo nikitaka kumsaidia bwana chairman kwa kuhusiana na yule msichana, success yake. Yule msichana maajabu alikuja pale amesoma only 3 months, amesoma short time. Na sasa amepata hiyo highlight ya kuwa amepata hiyo kazi.
Kazi,
Mshahara mzuri, tusimtaje.
Na amepata mshahara mzuri sana. Kwa hivyo vijana, wasichana tunawaomba kusoma kuko kwa muda mrefu na short time courses pia zinasaidia.
Asante sana. Tukiendelea kuzungumza ama na mazungumzo yetu, kuna kati ya zile courses ambazo tulikuwa tunaangalia pale ziko pale ndani, kuna maritime transport, maritime tourism, maritime welding, maritime na mambo mengi sana kuhusiana na blue economy. Tulisikia sana pale mpaka tukahoji mmoja wa walimu ama washikadau. Sijui kama kuna chochote ambacho tunaweza zungumza, kwa sababu mradi huu wa blue economy katika nchi nzima uko juu sana.
Unavuma.
Unavuma sana. Na hasa ikizungumziwa masuala ya blue economy pia wa pwani tuko ndani, hasa Mombasa. Sijui kama kuna mazuri gani pale ndani.
Bwana mtangazaji, kwanza tungependa kulishukuru shirika lililotuletea ule mradi ambao walikuja wakatuanzishia pale shule, tukakaa na wao miaka 2, alafu wao mkataba wao ukaisha.
Ndio.
Sasa tukaachiwa mtoto sisi.
Ndio.
Sasa tukajiuliza board na manager wetu, huyu mtoto tutamuua au tutamlea akue?
Ndio. Ndio.
Tukasema huyu mtoto hawezi kufa huyu.
Ndio, kwenye mikono yenu.
Kwa hiyo hizi courses zaendelea. Hiyo umesema maritime,
Maritime pale, maritime welding, maritime security, mambo ya maritime transport and logistics, mambo ya tourism. Ndio.
Hii mahsus imetengenezwa kuwashape watoto, kuwaelekeza kule kwenye meli meli. Kwa sababu the word maritime ni bahari bahari.
Baharia.
Eh? Kwa hiyo hii tunawasomesha watoto wanasoma darasani miezi 3, alafu miezi 3 wanaenda katika attachment ambapo nafurahi au naringa nikisema 100% ya wanafunzi wetu wanakwenda attachment.
Ndio.
Sasa wakishakwenda kule kwenye attachment, wale wenye meli mara nyingi wanataka mtu awe ana ujuzi wa karibu mwaka mmoja na nusu.
Ndio.
Kwa hiyo wakishakwenda attachment, wengine wanaandikwa kazi, wengine vipi, alafu inafika wakati sasa anakuwa ameiva, akipeleka maombi yake katika zile mashirika ya kihoteli ya kimeli, anaweza kuchukuliwa akenda akafanya kazi. Maplamba, unajua kwenye meli kuna pipe nyingi sana.
Ndio.
Nyingine za maji, nyingine za upepo, nyingine za nini, wanatakiwa melini. Electricians, basi hao ndio zaidi, kwa sababu meli nzima ni umeme, mataa, manini manini, unaona eh? Na hawa maritime wao wanafanya kilindini,
Ndio.
Transport and logistics.
Ndio.
Hao ni watu wa kilindini kuhesabu kuleta mizigo kutoka huko mpaka ifike huko kwetu.
Ni kweli.
Tunawasomesha hapo. Hawa transport and logistics manake hii ni hospitality, tourism ni hospitality. Kule melini pia watu wala Eh?
Wala sana. Wala sana.
Wanashughulika katika mambo ya kula.
Ndio.
Na kama hukujaliwa kwenda melini, basi huku kwetu, especially huku North Coast, kama unavyojua bwana mtangazaji, tuna mahoteli mengi sana huku.
Ndio.
Ukianzia labda Malindi mpaka ukiteremka mpaka Vanga, hizo zote baharini ni hoteli na zataka vijana wetu waandikwe kazi huko, na ndio tunawatrain na tumekuwa very successful na hiyo.
Mashallah, mashallah. Haya, tukimalizia mama, nachukua fursa hii pia endapo kuna kitu ambacho ulikuwa umekuja nacho, kwa sababu muda wangu nauona pale unanipagia alama.
Basi ungenipa mimi nikamaliza, alafu ukimpa mamako ufunge kipindi.
Asante. Karibu.
Nataka kusema hivi bwana mtangazaji.
Naam.
Kuna hizi kozi mpya ambazo madam amezitaja tuwazianzisha hii Mei.
Ndio.
Hii housekeeping na hii kupika keki. Hii kozi inapitia kulika shirika la K-Best. Na K-Best wamezungumza na Equity Bank.
Ndio.
Kwa hiyo watakaojisajili katika kozi hii, Equity Bank wenyewe watakuja, watawavet. Wale ambao ni wanyonge kabisa wanatoka katika famili duni, watapatiwa sponsorship.
Ndio.
Watalipiwa masomo na Equity Bank. Kwa hiyo nawaomba vijana wetu wote waje wajisajili katika hii, manake sisi wengi ni walala hoi.
Ni kweli.
Twajijua.
Kabisa.
Eh? Na kama na fursa kama hii imetokezea kutoka kwa Equity Bank, njoo ujisajili. Pengine hii ni bahati yako wewe.
Ndio.
Ukaweza kusomeshwa na hii banki kubwa na ikakusaidia katika maisha yako. Hiyo tu ndio msemo wangu wa mwisho. Hii fursa iliyoko itumike.
Ndio.
Asante.
La mwisho kabisa, performance yetu kila siku huwa ni 100%.
Ndio. Mashallah.
Watu wakifanya mitihani, failure is a
It's a no go zone. Hey, hapa leo nimekujiwa na timu kubwa ya marketing. Asante sana mamangu. Tukimalizia, labda kuna kile ambacho umekuja nacho, unahisi kwamba hatujakigusia, fursa ni yako. Ala, tukimalizia.
Ni sawasawa kabisa, bwana mtangazaji. Mimi kwa kusema kweli, kitu ambacho ningependa kugusia ni kwamba community ya Kisauni, chuo kiko kwenu, lakini masikitiko makubwa, wengi kinawafaidi wale wanaotoka mbali.
Ndio. Ni kweli.
Lakini pia hamjachelewa.
Ndio.
Chuo kiko pale kinawafaidisha, na chuo kusema kweli kimebobea.
Ndio.
Ni chuo ambacho kimetolewa macho na watu.
Ndio.
Ni chuo ambacho kinafaulu sana. Kwa hivyo tunawaomba wazazi mtuletee wanafunzi kwa wingi. Kwa ukweli kuna unyonge wa malipo hapa na pale, lakini pia kuna short time courses, kuna hizo za long time courses. Kwa hivyo tuje tueleane vile mnavyotaka. Na mi maombi yangu pia kwamba nikae na bodi yangu, tukae na hawa wanasiasa, pengine watutafutie wanafunzi hawa ambao hawana uwezo, watuletee wawalipie kitu kidogo, at least na wao pia wajione kwamba wako katika maisha ambayo yatawainua.
Kabisa. Kabisa. Na mwanzo kwa msimu huu tunaokwenda, mzee wangu, tukiweza kuangalia tu hawa ma aspirants na hawa wenye wako kwa viti bana, shikeni vijana because vijana wengi wanahitaji tu kushikwa mkono.
Kabisa kabisa.
I think pale itakuwa inakuwa vizuri.
Unajua bwana mtangazaji, yule mtu anaitwa Ndindi Nyoro yule.
Naam. Ndindi Nyoro, ndio.
Mimi nataka wabunge wetu wote wawe kama Ndindi Nyoro bwana. Education waipe Kipaumbele.
Kipaumbele. Ndio.
Itakuwa ni vizuri sana kuwa kila mbunge akisimama aseme mimi nimepeleka secondary school watoto 100, nimepeleka technical schools watoto 200.
Ndio.
Kabisa.
Wazazi wajua wanapata huba watoto wao wakisaidiwa.
Ndio. Ni kweli. Asanteni sana jamani, muda wangu umeweza kusonga sana, lakini nawakaribisha tena na tena na tena. Lineup ni kubwa mpenzi msikilizaji pale nje, kwa sababu leo tumeanza na viongozi, tutaenda kabisa kabisa mpaka wale wote ambao wanahusika na Kisauni Training Center pale, Vocational Training Center, tutakuwa tunawakaribisha hapa. Jamani, nawashukuru sana wazee wangu.
Asante sana.
Pia itakuwa ni vizuri sana baadaye tutakuwa tunarekodi kitu kidogo pale, lakini kwa sasa naomba pia tuweze kufanya shughuli nyingine pale, kwa sababu nataka nizungumzie magazeti kidogo kabla tutoka. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bwana, tumefurahi sana.
Naam.
Twasema shukran kwa shirika la Dayo.
Naam.
Na alikuwa tushawatilia dua toka mwanzo.
Amin. Amin.
Twaomba mukite zaidi.
Insha Allah. Asanteni sana.